Nchi hii ya Ushelisheli ina chini ya watu 100,000, lakini hupokea maelfu ya wageni ambao huzuru taifa hili linalosifika kwa sanaa na utamaduni wa kipekee. Tuko katika kisiwa cha Mahe kukutana na wasanii na kujua jinsi wanavyojitafutia riziki yao kutokana na sanaa. Miaka michache iliyopita, Frances Chang-Him aliamua kuweka kando kazi zingine alizokuwa akifanya na kujitosa katika uchoraji. Sasa mwana huyu wa aliyekuwa askofu wa Ushelisheli ameendelea kustawi katika taaluma hiyo. Kabla uingie katika sanaa, ulikuwa unafanya nini?
When I just finished school, I was working at a bank.
Nilipomaliza shule niliajiriwa kwenye benki. Baada ya hapo nilifanya kazi katika eneo la sanaa kwa miaka 2. Lakini niliondoka na kwenda kumsaidia babangu kwa sababu hakuwa na katibu wakati huo. Lakini nilihisi kuna kitu ambacho nimekosa. Nilijihisi ni kama huyu hakuwa mimi. Sikuwa nafanya kitu ambacho napenda.
I felt there was something lacking. It wasn't me. I wasn't doing something I like.
Ulienda kujifunza katika shule ya sanaa?
I haven't been to any art school.
Mimi sijaenda shule yoyote ya uchoraji.
It's just a God-given talent, which I feel to have.
Ni baraka ninayojivunia.
Unaoanisha vipi bei na bidhaa ambayo unapeleka katika soko?
It depends on the materials.
Inategemea vifaa ninavyotumia, turubai ya uchoraji, kisha rangi na brashi, na pia ule muda ambao nimetumia kuchora kazi hiyo.
First of all, the canvas, of course, the paint, brushes, and how much time I took to do that particular painting.
Una ushauri gani ama mawaidha gani kwa wasanii ambao wanachipuka hapa Ushelisheli na vilevile barani Afrika?
Don't be scared to follow your dream. If you've got a talent, put it out there,
Ningewaambia kuwa wasiogope kutimiza ndoto zao. Kama una talanta, izalishe, tia bidii na uamini kuwa unaweza kukabiliana na vikwazo unavyopata, hususan iwapo ni jambo unalopenda kufanya.
don't push it to one side. So put all your feelings in there, whatever obstacle you can overcome, if it's something you really want to do.
Asante sana.
Asante sana.
Martin Kennedy ni katibu mkuu wa shirika la Arterial Network linalojihusisha na ustawishaji wa sekta ya ubunifu barani na pia kukuza wasanii wa Afrika kote duniani. Pia amechapisha kitabu kinachodadisi sekta ya sanaa Ushelisheli maarufu Art in the Seychelles Then and Now.
The book I wrote is an attempt to describe the current landscape of visual art in Seychelles, looking back to the early origins and also looking at what's happening now in the contemporary art scene.
Kitabu nilichoandika nilikuwa najaribu kueleza hali ya sanaa kwa ujumla hapa Ushelisheli, kuangazia jinsi sanaa hii ilivyoanza na pia kuangalia kinachoendelea sasa katika sekta hiyo.
The population of Seychelles
Idadi ya watu Ushelisheli sio kubwa sana, lakini ukiangalia yale yanayoendelea sasa ni sawa tu na matokeo ya jamii kubwa ya wasanii.
in terms of what's going on really of a much larger community of artists. It's a risky business to give up your day job, whether that be teaching, and actually commit yourself to full-time production of artwork.
Sio kazi rahisi kuacha kazi yako ya kawaida na kujiingiza mzima mzima katika uchoraji.
My advice to young people is to
Ushauri wangu kwa vijana ni kuwa wasiogope, usikate tamaa hata usiporidhishwa na matokeo ya awali. Usiendelee kuvumilia ajira yako iwapo wewe mwenyewe huipendi. Hata hivyo, ni lazima uwe tayari na ufahamu jinsi ya kushughulikia suala la fedha.
know what it is you're
Pia fahamu jinsi majumba ya maonyesho ya sanaa yanavyofanya kazi.
understand the whole art
Mwisho, jifunze mengi kuhusu sanaa, tazama kazi za wengine, lakini usiige kazi hizo.
and really don't just copy that, but assimilate that.
Niko njiani kukutana na Leon Radegonde, ni msanii tajika hapa Ushelisheli. Amefanya kazi hiyo kwa zaidi ya miongo mitatu na amejizolea umaarufu kote duniani kutokana na kazi yake. Hodi. Asante sana. Wewe kama msanii una uhusiano gani na manyumba ya maonyesho ya sanaa yenu?
Last year, I had an exhibition
Mwaka jana nilikuwa na maonyesho ambayo yalikuwa yamenichukua miaka 5 kuandaa. Makubaliano yangu na nyumba za maonyesho ni kuwa wanakuza kazi yangu, halafu tunapanga njia ya kunitafutia hela.
make me have the money.
Kazi ya sanaa inaleta kilio ama inaleta tabasamu?
To be honest, I don't find it difficult to live.
Kwa hakika sioni kama ni vigumu kuishi kama msanii. Nikiamka asubuhi huwa sina hofu kuhusu jinsi ya kuunda senti.
Lengo langu kuu ni kutoa kazi nzuri. Nafurahia sana mpaka hata sioni kama ni kazi nafanya, ni kama najiburudisha tu.
I'm just enjoying myself.
Ulikuwa mkurugenzi katika taasisi ya hapa Ushelisheli ya Creole. Uliamuaje kuachana na hiyo kazi na kuingia kuanza kufanya sanaa?
I stayed for,
Nilikuwa katika wizara ya elimu kwa miaka 12 nikiwa mwalimu. Kisha nikaelekea katika wizara ya utamaduni nilipofanya kazi kwa miaka 18. Nilianza rasmi kuangazia kazi ya usanii kikamilifu kama miaka 15.
I've been practicing full-time as an artist.
Mawaidha yako labda unaweza kuambia wasanii ambao wanajaribu kuingia katika hii taaluma ni gani?
Do your art,
Fanya kazi yako ya usanii kwa uaminifu, tena uifanye kutoka kwa moyo wako. Mengine yatafuatia baadaye.
things will happen eventually.